Tunafahamu kwamba msimu wa kilimo katika maeneo tofauti tofauti umeshaanza sasa, na huu ni wakati ambao watu wengine wako wanafanya maandalizi ya shamba kwa ajili ya kuweza kulima kilimo tofauti tofauti, lakini pia wengine wapo katika tayari, wengine wameshaanza kufanya maandalizi na wengine wameshafanya maandalizi wakijiandaa kuweza kuanza kilimo. Inategemea na sehemu uliopo, lakini pia msimu wa eneo lako. Sasa kipindi unajiandaa katika kuandaa shamba au kipindi unaandaa shamba, basi nataka nikupe vitu vya msingi sana ambavyo bila kuvizingatia kwa namna moja au nyingine itakuwa ngumu sana kwa wewe kuweza kutimiza malengo yako au kuweza kufanya kilimo chenye tija. Kwa hiyo nataka nikupe siri au nikupe tu maarifa machache ambayo lazima uyazingatie pale unapokuwa unafanya maandalizi ya shamba au kabla ya kufanya maandalizi ya shamba, ni lazima uvizingatie. Kwa hiyo cha msingi twende pamoja ili uweze kujifunza na subscribe, lakini pia bofya alama ya kengele na mjulishe mwenzako ili aweze kujifunza vitu kadha wa kadha. Kuna faida nyingi sana katika kuandaa shamba, ni nyingi sana, ni nyingi sana, siwezi nikasema zote, nadhani unazifahamu. Mfano kupunguza kuota magugu, kupunguza magonjwa katika shamba lako na vitu vingi. Kwa hiyo ni muhimu sana wewe mkulima kuweza kuandaa shamba. Katika kipindi kingine basi nitaweza kuelezea faida faida za kuweza kuandaa shamba mapema. Lakini kama mkulima unataka kufanya kilimo chenye mafanikio, hivi vitu vitatu kwanza ni vya msingi sana. Kwanza ni lazima ufahamu ukubwa wa shamba. Shamba lako unataka kulifanya, unataka kulima, usilikadirie tu, lazima ujue exactly lina ukubwa gani. Kwa nini tunatakiwa tufahamu ukubwa wa shamba? Kwanza inakurahisisha sana katika kupunguza gharama, lakini pia inakusaidia kufahamu uwiano sahihi wa nguvu kazi inayohitajika shambani. Lakini pia inakusaidia kufahamu kifaa sahihi ambacho kitatumika katika kuandaa shamba. Kwa mfano, tuchukue mfano. Mtu una ekari labda 100, unataka kulima labda mpunga au zao lolote kwa ekari 100. Sasa usipokuwa unajua eneo lako, unaweza ukajikuta labda unatumia jembe la mkono. Kwa hiyo vyovyote vile utajikuta unatumia gharama nyingi, lakini pia unatumia hela nyingi na usifate chochote au cha msingi kabisa ukafanya kitu ambacho sio cha msingi. Kwa hiyo lazima ufahamu ili kuweza kujua uwiano sahihi wa nguvu kazi, lakini pia vifaa ambavyo utakavyotumia na jinsi ambavyo utakavyopunguza gharama katika maandalizi mazima ya shamba. Lakini kitu kingine pia ni lazima ufahamu aina ya zao ambalo unataka kulilima. Sasa mtu anaweza kujiuliza, kwani naweza nikalima kitu nisifahamu? Hapana, hapa tuzungumzii kufahamu kwa jina tu. Ni vyema kufahamu taarifa nyingi kuhusiana na zao hilo. Kwa mfano, labda mtu anataka kulima mpunga na mwingine anataka kulima mahindi. Ukiwa na taarifa za sahihi au unalifahamu hilo zao kwa kina, kwanza inakusaidia kufahamu namna gani ya kuandalizwa shamba. Kwa mfano kwenye mahindi tunafahamu unaweza ukaandaa shamba kwa matuta au kwa kusawazisha. Lakini pia kwenye mpunga lazima uandae majaruba. Lakini mtu kama huna idea au ufahamu chochote, basi inaweza ikawa ni rahisi hata wewe kuweza kudanganyika, lakini pia kuweza kufanya kitu ambacho sio fanisi. Kwa hiyo lazima uwe na taarifa za muhimu, lakini pia uwe unafahamu kwa kina kuhusiana na zao ambalo unaenda kulilima. Ni muhimu sana katika hatua za kuandaa shamba, kwa sababu inakusaidia exactly kuweza kufanya kitu ambacho ni sahihi na usiweze kudanganywa au usiweze kufanya kitu ambacho hakina manufaa. Lakini mwisho kabisa ni muhimu pia kufahamu asili au tabia ya eneo lako. Ni muhimu sana kuweza kufahamu asili na tabia ya eneo lako, kwa sababu itasaidia sana kuongeza ufanisi, lakini pia kupunguza hasara za hapa na pale, lakini pia kuweza kufahamu nini ufanye kulingana na eneo lako. Kwa mfano, unakuta mtu mwingine labda yupo katika sehemu ya maporomoko. Kwa hiyo ukilifahamu eneo lako inakusaidia kwa niko kwenye maporomoko, basi hata ninapokuwa naandaa shamba niandae shamba kwa staili hii. Baada ya kuandaa shamba kwa flat, basi naweza nikaandaa kwa matuta ili kuweza kupunguza mmonyoko, lakini pia na uharibifu. Kwa hiyo ni lazima pia uwe unafahamu hicho kitu. Lazima ufahamu hali ya hewa ya eneo lako, lazima ufahamu taarifa muhimu na za msingi katika eneo lako. Itakuwa ni rahisi sana na kuweza kukusaidia wewe kuweza kufanya kitu ambacho ni cha tija. Sasa hivyo ni vitu vya msingi sana ambavyo unatakiwa vifahamu kabla ya kuanza kufanya maandalizi ya shamba. Sasa kwa hatua ya kwanza katika kuandaa shamba, kwa watu ambao wanalima katika maeneo ambayo hayajalimwa kwa muda mrefu au maeneo ambayo hayajawahi kulimwa, na maana virgin land, kitu cha kwanza lazima ufanye usafi wa shamba. Hata kama kwa mtu ambaye ana shamba ambalo limeshalimwa, lakini lazima ufanye usafi wa shamba. Ninaposema usafi wa shamba, ina maana kukata visiki, kuondoa visiki, kuondoa miti, kuondoa vichaka, lakini pia kuondoa takataka zote ambazo hazistahili katika shamba. Hakikisha umesafisha vyote na kuondoa, lakini pia hakikisha unachomea pembeni ya shamba. Kama ni visiki ambavyo havihitajiki, ondoa. Kama kuna takataka, kuna malailoni, kuna mawe, kuna miti ambayo si ya msingi, basi kata, naweza kusafisha kwa namna ambayo unaweza, aidha kwa kutumia panga, kwa kutumia shoka, fyekeo au namna yoyote ambayo unaona ni rahisi. Lakini hakikisha shamba ni safi na halina vikwazo vyovyote ambavyo vinaweza ikawa ni changamoto katika kilimo chako. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili ni kusawazisha shamba ili lote liwe katika level moja. Sasa ndio maana nikasema ni muhimu sana kufahamu shamba lako au kufahamu ukubwa wa shamba lako. Kwa hiyo itakusaidia sana katika kusafisha shamba. Unaweza ukatumia vifaa vyote. Wengine wanatumia majembe ya mkono, wengine wanatumia majembe ya ng'ombe, wengine wanatumia trekta, kulingana na uwezo, lakini pia kulingana na ukubwa wa shamba. Kwa hiyo hakikisha unasawazisha shamba kwa namna ambayo ni nzuri na namna ambayo ni sahihi. Wengine wanachokifanya, kwa mfano kwa watu wenye maeneo makubwa, huwa wanafanya kutumia dawa za kuua magugu, labda wanatumia Roundup kuweza kuua nyasi zote kabla ya kuweza kusafisha. Kwa hiyo inategemea tu na ukubwa wa shamba, lakini pia namna ambayo unataka kufanya kilimo chako na uwezo wako. Lakini pia ni muhimu kufanya usafi wa shamba mapema, angalau mwezi mmoja kabla ya kuweza kulima. Inasaidia sana kuweza kuhakikisha mazao yote yaliyokatakatwa kuweza kuoza na kuweza kudecompose katika ardhi yako. Sasa hicho ni kitu kingine cha msingi sana unapokuwa unafanya hicho kitu. Mwezi mmoja baada ya kusawazisha shamba, pia ni muhimu tena kutifua shamba. Kwa sababu hii inasaidia kuweza ku turn down udongo, lakini pia kuweza kuchanganya udongo, na hii ni hatua muhimu sana. Baada ya kuweza kusafisha shamba, basi unaliacha inapumzika kwa mwezi mmoja, na kwa mwezi mmoja sasa unaanza kuliandaa shamba. Wengine sasa kama unataka kulima mahindi, basi utalima kwa namna ambayo unaona ni nzuri. Kama unataka kulima mpunga, basi ni muda wa kuanza kutengeneza majaruba kulingana na aina ya zao. Kwa hiyo ni muhimu sana kufanya hivyo. Kwa hicho tu kifupi, ni tumaini langu ndugu mpenzi mtazamaji, katika haya maandalizi ya shamba basi utakuwa unafahamu na umepata kitu ambacho ni cha msingi sana na kitu ambacho kitakusaidia wewe katika hatua nzima ya kilimo chako. Ni hicho tu ambacho nilitaka nikuelezee kwa leo. Usiache kusubscribe, lakini pia bofya alama ya kengele, lakini pia mjulishe mwenzako ili aweze kupata elimu hii, na tutafute katika mawasiliano yetu kwa ajili ya usaidizi na consultation zaidi. Mimi ni Imani Rubaba na hii ni Rubaba TV. Asante mpaka wakati mwingine.